Bwana Malaika, mambo vipi?
Mambo ni poa.
Uko fresh kabisa?
Niko vizuri ya.
Bwana, naona siku mbili tatu hizi afya yako haijakaa vizuri. Nasikia pressure imekuwa juu baada ya kuona ile clip unayosema kuna kitu kidogo hivi ulifinyiwa. Pressure yako ikoje?
Kikweli, yani kiukweli siko vizuri, maana kwa majaribu kujiuliza swali kwamba ni je, ule msamaha ambao nimeuomba Watanzania, mashabiki wa Simba na wale ambao waliandaa jambo la Albadili, je, kwamba msamaha wangu ameupokea au la? Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba afya yangu haiko vizuri. Kiukweli siko vizuri, yani niseme tu ukweli, siko vizuri.
Tatizo ni nini? Haijasoma rubadili bado, lakini umeshaanza kupata wasiwasi. Hofu ni nini?
Shida ni moja, mimi kwamba nishasema nilifinyiwa shilingi 15,000 na Mangungu. Sawa, na sio kabisa alinifinyia 15,000.
Hiyo ni serious. Unajua watu wanachukulia jambo hili kana kwamba ni kutafuta trending, ni kutafuta labda pengine comment. Uhalisia wa hili jambo ukoje bwana Malaika? Ndio maana nimekufuata tena hapa uthibitishe. Huenda watu walipokea kwa negative, wanataka sasa wapokee kwa positive, waweze kuamini hiki ambacho nakithibitisha leo tena.
Mimi nilifinyiwa shilingi 15,000. Sasa wakati alionifinyia sikujua kwamba ananifinyia kwa dhumuni lipi. Sawa. Lakini baada ya kwenda mbele nakuta 15,000. Kwa hiyo nikajiuliza swali kwamba hii ni ya nini? Lakini wakati huo nilikuwa namsema nani? Nilikuwa namsema ambaye ni nani, kocha Pantev. Sawa, nilikuwa nasema kwamba huyu hamna kitu. Sawa. Ndipo baada ya hapa akaona sema hapana, wakaniita akanifinyia 15,000. Sasa baada ya kusikia kuna swala la Albadili, na mimi Muislamu najua maana neno Albadili sio kitu cha utani, sio kitu cha mchezo. Nikajua nisije mimi nikaangamia, bado nahitaji kuishi hapa duniani, na ndio maana nikasema kwamba nikaamua kutubu. Nimetubu dhambi zangu, nimetubu kama ile 15,000 kwamba kanipa Mangungu kama iko miongoni mwa ile Albadili, mimi sinikute. Kwani dhambi kutubu?
Sio dhambi.
Unaambiwa kutenda kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Kama mimi nimegundua kama nakosa, kwa nini kwamba nisitubu? Nimetubu. Kwa nini nimetubu kwamba bwana ni naomba Albadili sinikute. Sasa okay, maswali ya nini?
Pembeni kuna shetani hapa. Shetani katia nanga.
Unajua ni nini? Wetu Simba amesemaje? Tunawaombeeni Albadili watani wa jadi wanaoikandia Simba. Mimi mwenyewe naikandiaga Simba mbovu. Kuona nyinyi mnataka mniue.
Shetani na malaika face to face.
Jezi imeshushwa kutoka 50,000 mpaka 12,000, mara kwa kinyume mpaka 2,000 nanunua. Jamani, Simba imekwisha. Nataka nikwambieni ukweli. Kwa sasa hivi nilikuwa naomba uongozi wa Simba utafuteni madaktari bingwa wa kisaikolojia, ama madaktari wapite kila nyumba, kila chumba, kila tawi la Simba, wakawatibu akili washabiki wa Simba, waziweke akili sawa. Huyu unaomuona sio mzima, karibika kisaikolojia na moyo. Sio umenielewa? Simba wote wamekuwa machizi. Huyu Mangungu, Mungu azidi kumbariki. Mangungu, Mungu anampa pesa, yeye anaenda kuhudumia familia au anazidi kufupika. Sisi furaha zetu ni kuona hawa wanalalamika kwa Mungu.
Hiyo kauli ambayo mimi sipendi kuisikia kwa watu wa Yanga.
Kauli gani?
Watu wa Yanga wote wanasema kwamba Mangungu ni kiongozi bora, Mangungu aendelee kubaki. Mimi niwaambie kama wao wanamuona Mangungu ni kiongozi bora, tubadilishane.
Wamchukue wao.
Wao wamchukue Mangungu, sisi watupe Engineer Hersi.
Sasa Engineer Hersi huyu huyu ambaye juzi kati amerusha video yenu kule akielezeelezea vitu fulani.
Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, vilabu vya mpira.
Kwa hiyo hana kosa kwa kufanya vile.
Ina maana klabu ya Simba ipo ndani yake.
Lakini hana kosa kwa kufanya vile.
Kosa lake ni lipi?
Kupeleka matatizo ya ndani nje.
Sasa iko hivi. Inawezekana alizungumza sawa kwa ajili ya kutujenga sisi.
Kwa nini asiwaite nyinyi akawajenga kama ni mwenyekiti wenu kwa kupeleka nje taarifa hizo?
Sisi tuna asili ya kiburi.
Simba mna kiburi.
Sisi Simba tuna asili ya kiburi.
Unathibitisha Malaika Simba mna kiburi.
Na ndio maana yote kwenye klabu ya Simba yanaendelea. Unaona viongozi wa Simba wanafanya nini? Leo hii tumefungwa mechi tatu. Nisikize vizuri. Chanzo cha jezi kushuka, ninawaambia na hapa kodi hiyo. Chanzo cha jezi kushuka thamani ya bei ni kwa sababu tumefungwa mechi tatu mfululizo. Tayari mashabiki ule morali wa kununua na kuvaa jezi ya Simba umeporomoka.
Na naomba nimuulize swali.
Ngoja.
Subiri mimi, ngoja kidogo kidogo. Jezi ya Singida inauzwa shilingi ngapi?
Msikie.
Inauzwa shilingi 35,000 jezi ya Singida na watu wananunua jezi ya Simba.
Na nimesema hivi, shida iliyopo ni mwendelezo wa klabu ya Simba. Mwendelezo mbovu wa klabu ya Simba umeufanya kwamba mpaka leo hii tunampa hasara Jayrutty. Niwaambie kweli,
Kwa hiyo kumbe kupunguza huku bei sio promotion, sio kwa ajili ya sikukuu, bali ni kwa ajili ya hasara ambazo zimetokea ndani ya Simba.
hakuna promotion. Nakwambiaje, fanya research sasa hivi, ingia mtaani, sawa, uone ule mwamko na mlipuko watu kuvaa jezi hata mikoani. Watu sasa hivi jezi za Simba wavae, kwa watu na maumivu brother. Haiwezekani tumefungwa mara mbili kule nje, lakini na pia nyumbani pia tunafungwa na Azam. Nani tunamfunga? Alafu kwa viongozi wetu wanaulizwa, wanajibu jeuri, nyodo, fedhuli. Kwa hiyo haya yote ndiyo yanayotaka yanasababisha leo hii Jayrutty anapunguza bei. Mimi nawaambia Watanzania wote na wana Simba wote, Diadora ni kampuni kubwa sana duniani, sio Afrika. Simba tumecheza mechi hizi 5 za ligi, haijatokea. Tumecheza mechi 5 tayari jezi ya msimu huo zimeshuka bei, haija kutokea. Niambieni lini, msimu upi? Tumetengeneza jezi ya Diadora, jezi ya kuskani, alafu ndani ya mechi 5 tu bei imeshuka kutoka kwa 45,000 imeshuka bei ya jumla kutoka 32,000 imeshuka mpaka shilingi 12,000.
Imeshuka bei.
Nothing kabisa. Yaani ifike pahala tuseme ukweli. Ifike pahala tuseme ukweli kwamba klabu ya Simba, viongozi wa Simba wana changamoto, wana matatizo, wanasababisha hali iwe mbaya. Watu huko mitaani sasa hivi watu kila unayemgusa yani ana maumivu mpaka amepitiliza. Kwa hiyo kushuka kwa jezi sio promotion, ila Jayrutty ametumia busara kusema ni promotion.
Bwana mimi nimaliza na shetani wa Yanga.
Mimi
Arubadi, tumalizie kwenye Arubadiri. Unaruhusu ifanyike ama isifanyike? Maana unamtetea sana Mangungu. Ifanyike isifanyike?
Albadili wakifanya itawarudia wao.
Oe, nishamaliza.
Sio bado.
Endelea.
Shetani tuendelee, shetani tuendelee. Wokovu bado hujafika, bado haujafunguliwa.
Albadili itawarudia wao. Kwa kuwa Albadili wanarudia wao, wao ndio wabovu. Tuachane nayo. Mimi naweka hadi mechi ya Maifesa kati ya Simba na Yanga KMC. Siko umenielewa hapo? Akiwepo mzee wa Saruti.
Ngoja kwanza mimi niwaambie kwanza, katika watu ambao wanaongoza kumponda Musa Bala Conte ni mimi.
Subiri kwanza.
Musa Bala?
Musa Bala Conte ni mimi. Kwa nini namponda? Njoni KMC siku ya Jumapili, asikwambie mtu ndugu yangu, mimi nacheza mpira vizuri sana, na naomba viongozi wa Yanga wawalete wachezaji watatu wawaweke jukwani, waangalie ninavyofanya. Katika wachezaji hao Musa Bala Conte asikose, Lassine Kouma asikose, afu Prince Mpumelelo Dube asikose.
Yaani maana yake
Unajua kwa nini? Pale ninapocheza dimba la chini Musa Bala Conte ajifunze kutoka kwangu. Pale ninaposogea juu Lassine Kouma ajifunze. Alafu pale ninapoenda sasa katika finishing Prince Mpumelelo Dube ajifunze.
Yote matatu ndani yako.
Of course mimi angalia kwenye Simba namba 6 ni Kagoma, namba 6 ni Kante, ila mimi hawa sio viungo wangu pendwa. Kwa nini? Viungo wangu pendwa, kuna mtu anaitwa Abdallah Kulandana, kuna mtu anaitwa Kelvin Nashon Naftal, alafu kuna mtu ambaye anaitwa Mtenje Albano. Hawa ndo viungo wangu pendwa. Kwa nini? Napenda viungo ambao wana nyumbulika, wana good passer, lakini wanajiamini. Sasa we Musa Bala Conte, hela nyingi unasajiliwa hela nyingi, alafu unawekwa nje na mtu anaitwa Azizi Andambwile Mwambalasa Mwakilile.
Andambwile.
Tukutane Jumapili.
Jumapili bwana, nikushukuru sana.
Kwanza ninamwambia mimi nakimbia zaidi ya Tuisila Kisinda. Mimi nitakuwa nafanya hivi, mpira huu hapa. Shetani, Mwalimu Yanga, Kevo, Godie, nawapasia mbele. Haya tuondoke.
Yaani unawatanguliza. Unawatanguliza.
Huyu ngoja niwape, mimi unamjua vizuri. Huyu ni msomi, kasoma, ana kipaji cha kusoma na cha kuendesha, lakini kipaji cha mpira hana. Kwanza unavyomwona amelegea legea, anakula mitori huyu.
Tutamaliza uwanjani. Tutamaliza. Asante sana, asante sana.